Mkuu wa chuo cha New Mafinga and Allied Institute anawatangazia kozi ya uuguzi na ukunga kwa ngazi ya cheti na diploma na kozi ya ustawi wa jamii kwa ngazi ya cheti na diploma kwa muhula wa mwezi Machi na Septemba 2020 2021.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele. Zaidi ya vijana 300 kutoka katika vijiji vya Mbawala, Kitoa, Ihemi, Usokami na Kihanzi wamenufaika na ajira kutoka kwa mwekezaji wa kampuni ya Rotuba Farms inayowekeza katika kilimo cha mahindi, parachichi, njegere na mifugo katika kijiji cha Mbawala kata ya Ikumbi, halmashauri ya wilaya ya Kilolo, ambapo mkuu wa wilaya ya Kilolo Mheshimiwa AsiaAbdallah aliweza kutembelea katika kampuni hiyo ya wawekezaji, ambapo alisisitiza zaidi katika wakulima kujikita katika kilimo cha kitaalam na kuongeza kuwa watakuwa wakishirikiana na rais katika mapinduzi ya mabadiliko kwenye sekta ya kilimo.
Tunalima eneo dogo hata kama ni eka moja, hata kama ni robo eka. Na kwa wale wenye maeneo ya wastani kama eka 10 na kuendelea, basi tukizingatia taratibu zote za kilimo, kilimo cha kitaalamu, tutakuwa tumeungana na rais wetu katika mapinduzi ya mabadiliko ya kiuchumi, sekta ya kilimo kwa kiasi kikubwa sana, na hivyo tukatengeneza nchi kuwa na usalama wa chakula pamoja na mambo mengine. Hapa wanafanya shughuli za kilimo cha mahindi, lakini pia wana kilimo cha matunda, lakini pia wana ufugaji. Kwa hiyo ni wadau muhimu kujifunza nyie kama wanahabari ili tuweze kuisaidia nchi na wananchi wote kwa ujumla ndani ya Kilolo na nje ya Kilolo. Kwa hiyo wao wana mengi ya kuongea na wataongea, lakini pia tutaenda kuona ni kwa namna gani haya ambao wataongea yanafanyika kwa uhalisia.
Naye Bizwena Mgogo ambaye ni mfanyakazi katika kiwanda hicho ameeleza jinsi wao wanavyonufaika na kampuni hiyo.
Kwa majina naitwa Zuena Benias Mgogo.
Hebu tuambie uwepo wa hichi kiwanda kimekunufaishaje wewe kama mwanamke katika kujiendeleza kiuchumi kwa shughuli ambazo unazifanya?
Mi naona kimetufunani vizuri, maana mpaka tunaendelea maendeleo yetu vizuri.
Naye mwekezaji wa kampuni ya Rotuba Farms Bwana Otto Oriate ameeleza namna ya utendaji wa kazi katika kampuni hiyo na kuishukuru serikali kwa kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji.
Angalia leo wamama sijui zaidi ya
250.
250 leo na patanua mahindi ya mbegu. Hakuna haja sisi naleta mbegu kutoka Zambia tuseme. Sisi mwenyewe naweza kufanya hii kazi, na sisi nataka jaribu kuinua wananchi. Sababu gani? Sisi napenda watu yote na tunaendelea pamoja. Na hii ndio system fulani sisi tumefanya mahindi kawaida mwaka mingi na kidogo angalau soko na yumba yumba mara kwa mara, na ni sababu tuna kihenge fulani hapa kusubiri bei kidogo, sababu hesabu yangu ni ngumu. Tunalipa diesel, tunalipa dawa, tunalipa mshahara ya watu, na saa zingine sisi lazima kuangalia hiyo taratibu. Lakini kwa bahati sasa tunaona watu ya Tanzania sasa naanza kuelewa mbegu, hasa ile hybrid seed ambayo inatoa mazao mazuri. Sisi hapa Rotuba Farm na kisha toa paka gunia 40 eka moja, angalau ni sawa na gunia 100 hekta moja.
Tunatoa.
Na mimi najua hiyo ni kitu ambaye ni mzuri wananchi nafahamu potential, tuseme kwa Kiingereza, kwa Kiswahili potential.
Yes, tija.
Yeah, we have a higher potential than people realize. And kufuata hizi taratibu yote unaweza kuongeza mazao kabisa. Sisi hapana choma magunzi ya mahindi. Tunapenda hiyo magunzi protection fulani. Mvua kubwa nakuja, soil erosion kwa shamba yetu hamna, sababu tunapenda kukaa na hiyo magunzi ya mahindi, na sisi natumia dawa tu kuua magugu. Dawa ndio nasaidia sana. Hapana tifushe. Kama unatifusha udongo sana, mvua kubwa nafanya nini? Nabeba ile udongo mzuri mpaka mtoni. Na hiyo sio system yetu. Tunajenga afya ya udongo. It's very important.
Katika kilimo cha parachichi, mwekezaji Otu ameshauri serikali kuweka utaratibu mzuri bandarini wa kusafirisha kilimo hicho na kusisitiza hata wakulima wadogo wadogo wanaweza kulima kilimo cha parachichi.
Serikali yetu kusaidiana na soko yetu ya Ulaya sana sana tutapata faida mzuri kama tunatuma mpaka China.
Kumbuka China is a very big population, na parachichi yetu itakuwa tayari wakati soko iko, lakini taratibu kuungana na hawa lazima tufuate vizuri, lazima kutuma hawa matunda maalum, quality mzuri, alafu kweli hiyo soko tapanuka haraka sana. Mimi najua importation of certain equipment saa zingine ni ngumu, inaweza kukaa bandarini mpaka karatasi imekamilika kabisa kabisa. There are some challenges there, lakini kusema kweli, I think what would be good for Tanzania mzima, na mimi naongea kwa roho ya Tanzania, kitu ingi kikuwa mzuri ni kusaidia export tuseme ya parachichi. Sisi nataka kuingia ile taratibu vile natakiwa Ulaya. Hapana kusema sisi watu ya Tanzania nasema hivi, hapana, lazima tusikilize watu ya China hawana penda quality namna gani huko kwa bandarini. Tulikuwa na system haraka. Hii parachichi hawezi kukaa bandarini zaidi ya siku 10 tuseme, sababu lazima kuweka container ya barafu. We don't need hold-ups. Those are the sort of things that'll help Tanzania mzima, because it's a small whole. Hii ni mazao ambayo hata watu ndogo ndogo naweza kuzalisha, na kama hawanapata advantage ya bei mzuri ng'ambo, wacha tutengeneze bandarini na system mzuri.
Pia mkuu wa wilaya ya Kilolo Mheshimiwa AsiaAbdallah ameongeza na kusema ameshaona umuhimu wa kilimo cha parachichi na mboga mboga na kusisitiza kero zao zitafikishwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Oto na wadau wengine wazalishaji wa parachichi wanavyoendelea kuzalisha, tutakuwa ni miongoni mwa wazalishaji wakubwa duniani wa mboga mboga na matunda. Na kwa maana hiyo, kama taifa tumeshaona umuhimu wa mazao haya. Tutashirikiana na rais wetu ambaye yeye ana kiu kubwa ya kuhakikisha hii dunia, hii nchi yetu inasonga mbele katika kila sekta. Kwa hiyo hizi kero naamini hata tunavyoongea zitamfikia Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri wa Kilimo, lakini nikiamini zimeshughulikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Na mimi kama mwakilishi wake nataka nimwakilishie Mheshimiwa na mdau wetu Oto pamoja na wakulima wengine wa mazao haya kwamba mpo katika wakati mzuri kuliko kipindi kingine chochote kuwahi kutokea katika nchi hii. Kwa sababu tunaye rais ambaye anapokea kero za wadau wote, kero za watu wote waliopo katika sekta ya uzalishaji, na rais ambaye anajikita kwenye kutatua kero za watu hao. Kwa hiyo hili nimelipokea mimi, lakini litafika kwa Mheshimiwa Rais pamoja na waziri mwenye dhamana, nikitambua kwamba wamefanya kwa kiasi kikubwa na tayari usafirishaji wa mazao ya mboga mboga na matunda umeshaanza. Lakini kwa kiwango gani ndo tunahitaji tuongeze ili sasa wanaozalisha mboga au kama haya maparachichi kwa wingi yaweze kwenda nje na yasiharibikie mashambani au katika maeneo ya uzalishaji.
Kwa habari hizi na habari nyingine nyingi usisite kutucheki kupitia YouTube akaunti yetu @AlamaOnlineTV, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana hivyo Alama Online TV pia.